Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Asante.
What's up, what's up? I hope full utakuwa uko poa na unaenjoy maisha. Usio boy hapa slimjr_255 ndio jina ambalo natumia. Na jana ikumbuke tu kwamba ni siku ambayo kifupi ilikuwa ni ndefu sana kwa msanii wa WCB, na maanisha CEO Diamond Platinumz, na pia familia nzima ya WCB kiujumla. Lakini usiku wa jana ilikuwa ni birthday party ya DJ wa WCB, na maanisha Romy Jones, ama pia huyu ni kakake wa Diamond Platinumz. Na birthday party hiyo ilifanyika katika viwanja vya Samaki Samaki pale jijini Dar es Salaam. Lakini before that tulimuona mwanadada Zarina katika ukurasa wa Snapchat aliandika kwamba single life are better than Gucci, ama amesema single life it's Gucci now, yani kama kasifia fulani hivi maisha ya kuwa single ni raha.
Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification.
Of course caption sijaishika vizuri, lakini ni kitu kama hicho, na I hope full mwenyewe utakuwa umeona hicho kitu na ukakipitia kiupande wako.
Baada ya kusubscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo.
Lakini hicho sio kitu cha msingi sana. Kitu cha msingi sana ni katika party ya Romy Jones ama birthday party ya Romy Jones tulimwona Diamond Platinumz ameattend kina Sallam SK na watu wengine wengine kibao.
Asante.
Lakini kabla ya kwenda tulimuona Diamond Platinumz akiwa na mwanadada Wema Sepetu wakiwa wanapeana mambo fulani fulani, yani kila kitu wameweka hadharani.
Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification.
Katika video hiyo hapo ambayo yuko Diamond Platinumz na Tanzania Sweetheart hapa namaanisha Wema Sepetu, walikuwa wanaimba nyimbo ya Jibebe.
Baada ya kusubscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo.
Of course tulimuona tena Diamond mwenyewe ameposti katika Instagram story yake, anasema kama imekuuma jibebe, afu akaweka hashtag zile moto ni fire. Na pia mwanadada Wema Sepetu katika ukurasa wake wa Snapchat pia tumeona mwenyewe ameposti wanaimba ngoma ya Jibebe. So kama imekuuma jibebe. I don't know wamemaanisha nini, lakini inawezekana diss au so diss.
Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification.
Inawezekana diss kwa Rich Mavoko ama kwa mwanadada Zarina. Mimi sijui, usisite kudondoka katika sehemu ya comment section kutropisha comment yako chini ya video hii hapa, ndio kitu ambacho, na pia kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma.
Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Asante.
Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support. Sisi de uno mia maucho.